Iwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa kibali na nafasi aliyotupatia jioni ya leo kwa ajili ya kusikiliza neno lake. Amen. Basi tufungue Biblia zetu. Samahani, naomba tukae, naomba tukae, naomba tukae. Siku ya leo nitasimama kama mwalimu, nitasimama kama kufundisha badala ya kuhubiri. Amen. Na kuna somo ambalo ni somo maalum kidogo ambalo limewekwa kwa ajili ya sisi sote, lakini somo hili linawahusu zaidi U1 ambao wiki ijayo watakwenda field, lakini pia linawahusu U2 kwa sababu nao watakwenda field baada ya U1. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mlengo mkubwa ni U1, lakini pia watu wa U2 pia inawahusu. Ni chakula chenu pia mnaweza mkakichukua na kukitumia. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu lina ujumbe maalum sana ambalo nilimuuliza Mungu sana kuhusu habari hii, naye akanipa mambo fulani ambayo nafikiri tukishirikishana leo yatakuwa baraka katika maisha yetu. Amen. Somo hili lina kichwa kinachosema kufunga na kuomba kama njia ya kufungua milango mikubwa ya kiimani. Kufunga na kuomba kama njia ya kufungua milango mikubwa ya kiimani. Kufunga na kuomba kama njia ya kufungua milango mikubwa ya kiimani. Tufungue Biblia zetu kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 17 mstari wa 14 hata wa 21. Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 17 mstari wa 14 hata ule wa 21. Mathayo 17:14 mpaka 21, tutasoma kwa msaada wa Bwana. Nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia, akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtu wa Mungu, nataka nikwambie kwamba ulipookoka uliingia katika nyumba inayoitwa ulimwengu wa kiroho. Ulipookoka, ulipomkubali Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uliingia katika nyumba inayoitwa ulimwengu wa kiroho. Na hii nyumba ya ulimwengu wa kiroho ni kubwa, kubwa sana, kubwa sana kiasi ya kwamba hata ungepewa miaka 1000 usingemaliza. Na hii nyumba kama vile nyumba ilivyo, ina sebule na sitting room, lakini humo ndani ina vyumba vingi sana, ina vyumba vingi sana. Na kama unavyojua, ukiingia katika nyumba ya mtu, mara unachokiona pale mwanzoni ni sebule tu, Mapokezi kama unavyoingia hata chuoni, watu wakija chuoni watapokea mapokezi, watakuwa hapa mbele, lakini kuna mambo fulani ambayo hawatayaona yaliyoko chumbani. Tukiingia mabwenini kule, tutakachoona ni ile corridor, lakini kuna vyumba vyenye milango mbalimbali humo ndani ambayo si rahisi uone. Sasa katika ulimwengu wa kiroho na mambo ya kiimani, yapo mambo yaliyofichika katika vyumba vya kiimani. Yako mambo yaliyofichika ambayo usipoingia katika kufunga na kuomba, hiyo milango hutakaa uifungue, hayo mambo hutakaa uyaone. Utayasikia kwenye Biblia, utayasikia watumishi wakiongea, utayaangalia kwenye TV, utayasikia kwenye redio, utayasoma kwenye vitabu, lakini wewe maisha yako yote hutakaa uyaone mpaka kufa, pasipo kufunga na kuomba. Sasa hapa tunasikia kisa cha mtu mmoja ambaye alimleta mwanaye ambaye alikuwa na kifafa kwa wanafunzi wa Yesu. Na walipomleta kwa Yesu, wanafunzi wake wakapiga maombi kweli kweli, lakini kile kifafa hakikumwacha yule mtu. Yule bwana akaenda akashtaki kwa Bwana ya kwamba nimeleta mtu huyu kwa wanafunzi wako, lakini wameshindwa kumponya. Yesu akamwambia, enyi kizazi kisichoamini, nitakaa na ninyi mpaka lini? Enyi kizazi kisichoamini, nitakaa na ninyi mpaka lini? Yesu akamleta, akamsema yule mtu aje, akamkemea yule pepo, yule pepo akamtoka. Wanafunzi wakapata kiu ambao ni nzuri, ambao na wewe ninatamani katika somo hii upate kiu hiyo, kwa sababu waliuliza, sisi ni wapi tumekosea? Ni wapi tumefeli? Ni wapi hatujakwenda vizuri? Ni wapi hatujafikia? Mbona tumekaa na wewe muda huu? Mbona tumekaa na wewe muda wote huu? Tumezunguka na wewe mipaka baada ya mipaka, miji baada ya mji, lakini hivi vitu tumevishindwa. Imekuwaje tumefeli? Yesu akamwambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Upungufu wa imani yenu. Na akasema sasa namna hii maana yake huduma kama hiyo, kazi kama hiyo haiwezekani pasipo kufunga na kuomba. Haiwezekani. Haiwezekani. Kama hata mngeomba muda kiasi gani, lakini pasipo kufunga haitowezekana kama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa inamaanisha kuna viwango fulani vya kiimani ambavyo vinapatikana katika kufunga tu. Katika kufunga tu. Huyo ni Yesu, sio mtu, sio mwanadamu wa kawaida ambaye anasema ya mambo. Na unaweza ukajiuliza ya kwamba kwa nini aseme hivyo? Nimesema kichwa kinasema kufunga kama njia ya kufungua milango mikubwa ya kiimani. Ulipoingia katika nyumba pasipo kuingia kwenye milango fulani, hauwezi kujua siri zilizoko ndani ya hiyo nyumba. Na pia mwenye nyumba hata kuachia uingie katika vyumba vyake kama hauna mahusiano na yeye, kama hujawa mtu wake wa karibu. Ni nani atakayemuingiza mtu kwenye chumba chake na kumuonyesha mambo ya siri yaliyoko ndani ya nyumba yake kama hana mahusiano ya karibu na yeye? Sasa kufunga na kuomba ni kutengeneza mahusiano mazuri na Bwana ili aanze kukuonyesha mambo yaliyoko katika vyumba vyake, aanze kufungua milango ambayo wewe hujawahi kufungua, hujawahi kuona, aanze kukupandisha katika viwango vya imani ambavyo wewe hujawahi kuvifikia katika maisha yako. Swali ni kwamba kwa nini Mungu kafunga milango mingine? Kwa nini? Kwa nini Mungu kafunga milango mingine? Kitabu hichi hichi cha Mathayo mlango wa 7 mstari wa 6. Mathayo mlango wa 7 mstari wa 6. Nimesema nafundisha, sihubiri.
Mathayo mlango wa 7 mstari wa 6, Biblia inasema, msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao, wakageuka na kuwararua. Yesu anasema huwezi kuchukua lulu ukampa mbwa, kwa sababu mbwa hafahamu thamani ya lulu. Huwezi chukua lulu ukamwekea nguruwe, hajui thamani yake, ataikanyaga chini, ataing'atang'ata na atailalia, hajui thamani yake. Alafu mwisho atakurudia na kukurarua. Maana yake ni nini? Nataka nikwambie ni kwamba hivi Mungu anaangalia moyo wenye utayari kupokea mambo ya thamani ya kiroho. Mungu anaangalia moyo wenye utayari wa kupokea mambo ya thamani ya kiroho. Asipoona huo moyo hatakupa. Yaani asipoona utayari wa wewe kuthamini mambo mazito ya kiroho, hataweza kuachia mambo fulani kwako. Kwa hiyo Mungu vitu vingine anavifunga. Kuna milango fulani anaifunga, kuna sehemu fulani anafunga, anazuia, kwa sababu anajua huyu mtu hachukulii thamani ya hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika kufunga ni moja ya ishara ya kumwambia Mungu, natamani mambo makubwa. Biblia inasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Mungu anatamani aangalie huo moyo. Je, una kiu kiasi gani? Yesu anasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Hatapewa mkate mtu asiye na njaa, hatapewa maji mtu asiye na kiu, hatapewa mpaka aonekane ana kiu. Ukimlisha mtu ambaye amejiona ameshiba au ameridhika, atatapika au hicho chakula atakimwaga. Kwa hiyo kuna mambo Mungu anatafuta mtu ambaye anatamani mambo makubwa ya kiimani. Anapoona hivyo vitu viko katika moyo wako, ndipo sasa anaanza kufungua hayo mambo ya siri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina mambo kama matatu nataka nikwambie kuhusu kufunga kama mlango wa kufungua milango, kufunga kama njia ya kufungua milango mikubwa ya kiimani. Jambo la kwanza, kufunga ni mlango wa kuzijua siri za Mungu. Kufunga ni mlango wa kuzijua siri za Mungu. Biblia inasema katika Mathayo hii mlango wa 6 mstari wa 6. Mathayo mlango wa 6 mstari wa 6 anasema, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Anasema usalipo, ingia ndani, ukiisha kufunga mlango wako, sali mbele za Baba yako aliye sirini. Sasa neno unalotaka kulizungumza hapa ni kufunga mlango. Katika kufunga mlango maana unatafuta faragha na Mungu. Unatafuta faragha na Mungu. Hutaki kuongea katikati ya watu wote. Unatafuta wewe na Mungu mkae pekee. Wewe na Mungu mkae pekee. Anasema uongee mbele za Baba yako aliye sirini. Kwa hiyo maana yake kuna mambo ya siri ambayo utakwenda kuyapokea pale ambapo utakuwa umejitenga na watu wengine na kusema natafuta uwepo na Mungu. Hayo mambo ya siri utakaa uyaone kama wewe bado unasikiliza sauti nyingine, kwa sababu unapoingia chumba cha ndani manake unasema hivi, sitaki kusikia sauti ya mume wangu, sitaki kusikia sauti ya mke wangu, sitaki kusikia sauti ya rafiki yangu, sitaki kusikia sauti ya fulani, natafuta sauti ya Mungu tu iniambie. Unamtafuta Mungu tu, kwa sababu yeye ndiye aliyebeba hatima ya maisha yako. Anajua, anakujua wewe kuliko wewe unavyojijua. Sasa anasema utapofunga mlango wako unaongea na Baba yako aliye sirini. Sasa unapoongea na Baba yako aliye sirini, anasema Baba yako aliye sirini atakujaza. Maana yake atakufunulia mambo ya siri yaliyofichika, yanayokuhusu wewe, yanayokuhusu marafiki zako, yanayohusu huduma yako, yanayohusu familia yako, yanayohusu Karama zako ambayo ikiwa usingeingia katika kufunga usingekaa uyajue hizo siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siri ziko nyingi ambazo Mungu anazo na anatamani akwambie, lakini pasipo kufunga na kuomba hutakaa usijue hizo siri. Unaweza ukawa una maswali mengi sana, una maswali mengi kuhusu huduma yako, una maswali mengi kuhusu familia, una maswali mengi kuhusu mambo unayotaka kuyafanya, lakini hutakaa upokee majibu kwa sababu hivyo vitu vimefichwa, na Mungu anatafuta mtu mwenye kiu na hamu ya kuvipata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ikiwa unataka kujua siri za Mungu, mlango wa kupitia ni kupitia kufunga. Mlango wa kupitia ni kupitia kufunga na kuomba. Hakuna shortcut. Shida ya watumishi wengi wanapenda shortcut, wanapenda mterereko, serereko. Sijui kama ushakwenda kwa daktari, ukaenda kwa daktari ukawa unamwambia matatizo yako, umekaa pale dakika 5 ukamwambia matatizo yako fulani fulani, akakwambia kwamba ili tatizo utakuwa unaumwa ugonjwa fulani na tiba ya huu ugonjwa ni dawa fulani. Unaweza ukasema ni rahisi kwa dakika 5 yeye kujua kwamba unaumwa na ugonjwa gani na tiba yake ni nini, lakini usichokijua yule daktari ilimchukua na ilimgharimu miaka 5 mpaka 8 ili kujua ya kwamba ukisema dalili kama hizi basi tatizo lake ni hili. Wewe umeona ni dakika 5 amekutibu na kukupa solution, lakini ilimgharimu kujua ya kwamba kwa dalili hizi basi huyu mtu atakuwa anaumwa kitu fulani, ilimgharimu. Sasa watu wengi wanaogopa kufunga kwa sababu hawataki hizo gharama, hawataki hizo gharama za kumtafuta Mungu. Na ni gharama kweli. Bwana Yesu asifiwe, na Mungu atusaidie. Kwa hiyo ukitaka kujua mambo ya siri ya maisha yako na huduma yako na familia yako, unataka mlango, Mungu akufungulie huo mlango, akuonyeshe hayo mambo ya ndani, hayo mambo yaliyofichika katika moyo wake, lazima ufunge na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, kufunga na kuomba hufungua mlango wa huduma katika maisha ya mtu. Kufunga na kuomba hufungua mlango wa huduma katika maisha ya mtu. Mathayo hiyo hiyo mlango wa 4 mstari wa kwanza na wa pili. Mathayo mlango wa 4 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Ukiruka mstari baada ya hapa ukaenda mstari wa 17, anasema tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Fungua tena kitabu kile cha Matendo ya Mitume mlango wa 9 mstari wa 8 na wa 9. Matendo ya Mitume mlango ule wa 9 mstari wa 8 na wa 9. Matendo ya Mitume mlango wa 9 mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasema Bwana akamwambia, tuanzie mstari wa 10, inasema basi palikuwapo Dameski. Hapana, samahani. Fute kidogo, 9 8. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku 3 haoni, hali wala hanywi. Ukiruka ukaenda mstari wa 19, anasema akala chakula. Mstari wa 18 anasema mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa. Akala chakula na kupata nguvu. Akawa huko siku kadha wa kadha pamoja na wanafunzi walioko Dameski. Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mifano ya watu wawili. Yesu Kristo aliye mkombozi wako, kabla ya huduma yake alifunga siku 40. Kabla ya huduma yake alifunga siku 40. Kabla hajaanza kuhubiri neno lolote, yeye aliye mwana wa Mungu ambaye hana dhambi, hana kosa, alifunga siku 40 kabla hajaanza huduma yake. Lakini tunamwona Paulo kabla hajaanza huduma yake alifunga 3 kavu.
kabla hajaanza huduma yake. Na alipotoka katika mfungo ndipo alipopata nguvu za kwenda katika ile injili. Na ndiyo maana ile somo inaliachia siku ya leo, kwa sababu nimesema ninalenga watu ambao watakwenda katika huduma. Mlango wa huduma yako unaweza ukafungwa kwa sababu ya kudharau nidhamu ya namna hii katika kufunga na kuomba. Unapofunga na kuomba, unafungua vibali vya aina fulani katika huduma. Unafungua nguvu za namna fulani katika huduma. Unafungua njia. Mungu anakufungulia njia, anakuonyesha upite wapi, uende wapi, ukanyage wapi, uache wapi. Pasipo kufunga na kuomba, ipo huduma ambazo utatamani kuzifanya lakini utashindwa kuzifanya. Lakini unapofunga na kuomba, unafungua mlango wa huduma. Ndiyo maana hili somo linalenga watu wanaokwenda katika huduma. Ukitaka kufanya huduma ya viwango vikubwa, hii gharama lazima uile. Hakuna shortcut. Lakini ni uamuzi wa mtu, ni uamuzi wa mtu. Lakini mitume walifunga na kuomba. Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa anataka kwenda kwenye huduma, alifunga na kuomba. Kwa sababu alijua kupitia kufunga na kuomba ndipo hapo mlango wa huduma na kibali cha huduma kinapatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukitaka malango yako ya huduma yafunguke na Mungu akupe kibali ukafanye huduma iliyotukuka, ukafanye huduma ambayo ni ya viwango vya juu, funga na kuomba, mpendwa. Jambo la tatu, kufunga na kuomba hufungua mlango wa kusikia Roho Mtakatifu akikuongoza katika wito wa Mungu au huduma yake. Kufunga na kuomba hufungua mlango wa Roho Mtakatifu, mlango wa kusikia Roho Mtakatifu akikuongoza katika wito wa Mungu au huduma yake. Matendo hiyo hiyo mlango wa 13 mstari wa kwanza na wa pili. Matendo mlango wa 13 mstari wa kwanza na wa pili. Kufunga na kuomba hufungua mlango wa kusikia Roho Mtakatifu akikuongoza katika wito wa Mungu. Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tambua kwamba Paulo alikuwa ameitwa tangu tuliposoma nyuma, alipoitwa katika huduma. Na msomaji wa Biblia anajua Paulo Anania alichoambiwa kuhusu Paulo, aliambiwa kwamba huyu ni chombo changu kiteule ambacho kitachukua jina langu kwa mataifa na wafalme, kitakachopokea mateso mengi kwa ajili ya jina langu. Huo ndio ulikuwa utume wa Paulo. Lakini Paulo akaenda akakaa Dameski. Amekaa Dameski, lakini sipo ambapo Mungu alimwitia. Sipo ambapo Mungu alitaka akae hapo. Sipo ambapo Roho Mtakatifu alikuwa anataka akae. Sasa kwa kufunga na kuomba, wakiwa wanafunga na kuomba, sasa Roho anasema tengeeni Barnaba na Sauli waende katika kazi niliyowaitia. Unaweza ukawa unakaa sehemu ambapo sio Mungu anataka wewe ukae. Unaweza ukawa unafanya mambo ambayo sio Mungu anataka wewe ufanye. Kwa nini? Kwa sababu hujajua nidhamu ya kufunga na kuomba. Kwa sababu katika kufunga na kuomba, kama nilivyosema katika huu mkazo, ya kwamba inafungua mlango wa kusikia sauti ya Roho Mtakatifu ikikusemesha. Ikikwambia nenda hivi, fanya hapa, ondoka hapa, nenda pale. Mpendwa, pasipo nguvu za kufunga na kuomba, unaweza ukafika kwenye huduma ukaenda ukapata vikwazo vingi sana. Lakini ukitaka Roho wa Mungu akuongoze, akuonyeshe namna ya kupita, akuonyeshe wapi pa kwenda, akuonyeshe aina ya huduma ambayo unatakiwa uifanye, lazima ujenge nidhamu ya kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujenge hiyo nidhamu, kwa sababu Paulo alikuwa amekaa sehemu ambapo sio Mungu alipomwitia. Ndio maana Roho Mtakatifu anasema.
Lakini Roho Mtakatifu alisema baada ya mitume kuingia katika kufunga na kuomba. Kuna sauti ya Roho Mtakatifu hutaisikia pasipo nidhamu hii. Hii ni nidhamu kubwa sana ya kiroho. Kwa wote ambao wanatamani kumsikia Roho Mtakatifu, wanataka Mungu awaongoze katika huduma yao, wanataka Mungu awaongoze katika wito wao, lazima ujenge tabia ya kufunga na kuomba. Lakini niseme jambo la mwisho ambalo la muhimu sana. Kufunga na kuomba kunafungua mlango wa ukombozi wa mji, nchi au ardhi. Kufunga na kuomba kunafungua mlango wa ukombozi wa mji, nchi au ardhi. Luka mlango wa pili. Luka mlango wa pili mstari wa 36 mpaka 38. Luka 2 mstari wa 36 mpaka 38. Biblia inasema palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyo alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu. Akawatolea habari zake. Amen. Sasa habari za huyu nabii mke Ana, unasikia alikuwa hekaluni atoki, anafunga na kuomba. Unaweza ukajiuliza alikuwa anafunga na kuomba nini? Hapa ni habari ambapo Yesu Kristo alikuwa ameletwa hekaluni sasa. Ameletwa hekaluni na wazazi wake. Anasema saa ile ile alipowaona, anasema hivi, anasema huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu na wote walioutarajia ukombozi katika Yerusalemu. Maana yake nini? Alikuwa anafanya mfungo na maombi kwa ajili ya ukombozi wa mji wa Yerusalemu, kwa ajili ya nchi ya Yerusalemu, kwa ajili ya watu waliokuwa katika Yerusalemu, ya kwamba Mungu aende akakomboe ule mji kutoka vifungo vya shetani, kutoka vifungo vya adui. Sasa alipomwona Yesu Kristo anasema akamshukuru Mungu. Maana yake yale mfungo na maombi yake yalikuwa sasa yametimia. Yale maombi yaliyokuwa anakesha nayo usiku na mchana sasa yametimia. Ukombozi juu ya taifa la Israeli sasa umefika. Mnakwenda katika sharika mbalimbali, mnakwenda kwenye miji ya watu kule, mmetumwa kwenda kukomboa roho za watu zilizotekwa na shetani, zilizofungwa kwenye vifungo vya kila namna, vilivyofungwa na kila aina ya magereza. Usipofunga na kuomba, hutaweza kupata nguvu hiyo ya kukomboa wale watu. Kwa sababu Biblia inasema mtu mwenye nguvu akiulinda mji wake, hakuna mtu anayeweza kuja akaingia akamnyang'anya. Lakini mwenye nguvu kumshinda yeye, akiingia anamfunga kwanza, kisha anaweza akatawala ile mali. Kufunga na kuomba kunatengeneza mlango wa ukombozi wa Mungu uingie katika mji, uingie katika kanisa, uingie katika nchi, uingie katika makazi ya watu na kuwatoa katika vifungo vya ibilisi. Kufunga na kuomba kunafungua huo mlango. Watu wa Yuani wameshapata kwamba kuna usharika fulani watakuwa nyie ndo mtaenda, si mmepangiwa kwamba usharika fulani utaingia wewe, usharika fulani utaingia wewe. Kufunga na kuomba ni nafasi ambayo itakufanya wewe uombe ukombozi juu ya lile eneo, kuombea ile ardhi, kuombea toba juu ya ile ardhi, kukataa na kuharibu nguvu za giza zilizoko juu ya ile nchi, juu ya lile kanisa, juu ya lile eneo ambalo unaliendea. Kwa sababu huyu Anania nabii mke ndicho alichokuwa anafanya. Mungu alimweka kwa sababu hiyo, ya kwamba afunge na kuomba ili atengeneze mazingira mazuri, ili Mungu atakapoleta ukombozi uwe tayari kupokelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu ambao wamefanya mikutano ya Injili wanajua huwezi kwenda kwenye mkutano wa Injili bila kufunga na kuomba. Kwa watu ambao wamefanya semina wanafahamu. Najua kuna wengine hawajafanya mkutano wa Injili, kuna wengine hawajafanya semina, lakini uliza, hauwezi kuingia hivyo, utapigwa, utapigwa uondoke, ukimbie, utalogwa, utaacha Injili, utatoka na magonjwa.
Utaingia kambi za watu, utaharibiwa kila kitu, kwa sababu wenye mji watakwambia wewe ni nani? Wewe ni nani? Unataka kuja kututoa, wewe ni nani? Au otherwise utaenda kufanya huduma ya kidini, utaenda kufanya ili mradi iende. Lakini ukitaka watu wakombolewe na Mungu, hauwezi kukwepa kufunga na kuomba. Huwezi kukwepa. Ukitaka ufanye huduma ya watu wakombolewe, mapepo yatoke, wagonjwa wapone, uhubiri injili yenye upako wa Mungu, huwezi kukwepa kufunga na kuomba. Ukikwepa utafanya huduma iliyopoa, huduma iliyolala, watasema huyu kama wengine. Lakini ukitaka ufike pale, sio wewe uonekane, bali Yesu ndani yako aingie.